Kuna watu ambao wana fedha ziko benki, wamefariki, lakini fedha hizo ziko benki hazijakutwa na wala hazijafuatiliwa.
Mtazamaji, kuna vitu ambavyo vinaumiza kweli kweli, ambapo katika hoja ya msingi ambayo amezungumza mbunge huyu akiwa bungeni ni hii hapa, ambayo imekuwa ikiwaumiza sana watu, especially watu wa hali ya chini ambao wanategemea kwamba linapotokea jambo basi ile akiba iweze kuwasaidia. Sasa imekuwa ni jambo la kutesa kwa sababu fedha hizi zinapotea na hakuna kinachofanikiwa. Hebu tumsikilize mbunge hapa Sanga akiwa anawasilisha hii hoja bwana.
Kuna fedha ziko kwenye mitandao ya simu, kuna shares, lakini pia kuna bonds ambazo watu hawajazifuatilia takriban miaka 10, miaka 5, hazijawa reported eneo lolote. Sasa serikali yetu ya Tanzania fedha hizi kwenye pension, kwenye mifuko ya pension inafanyia nini? Kwa sababu hakuja kuwepo na uwazi wa nini kinatumika kwenye fedha hizo. Mheshimiwa Waziri, ukijifunza kwa majirani zako wa Kenya, wameripoti kwenye mitandao. Kenya wanaripoti kupitia UFAA, shirika lao la UFAA, the Unclaimed Financial Asset Authority ya Kenya, wameripoti ya total value ya bilioni 182, ambapo ukiingia kwenye mtandao leo utaipata hiyo fedha ipo, ambayo ni unclaimed. Lakini sisi Tanzania hata ukigoogle leo ukiandika hapa unclaimed financial assets ya Tanzania haipo popote pale. Na CAG anaripoti kwamba katika benki 21 za nchi yetu ni benki moja tu, benki mbili tu zimeenda kuripoti kwamba wana fedha zimebaki pale. Lakini mitandao ya simu niambie, kwa miaka 10 iliyopita wameripoti shilingi ngapi zimepotea? Kwa sababu kuna Watanzania wamelala, kuna Watanzania wamesahau fedha kwenye simu zao au wametupa hizo line. Hizo fedha zimeenda kufanya nini? Hakuna mtandao wa simu unaripoti chochote.
Sasa bwana, kama ulivyomsikiliza hapa Mheshimiwa mbunge Sanga akiwa anazungumzia juu ya hoja hii hapa ambayo inahusiana na fedha za watu ambao wameziacha benki au kwenye mitandao ya simu kutokana na sababu mbalimbali ambazo ziko nje ya uwezo wao. Inawezekana kuna watu wengine ambao wamefariki dunia au wengine walipata kesi wamefungwa kwa muda mrefu, au wengine tu kwa sababu mbalimbali wameweza kuziacha hizo fedha benki. Lakini hoja ni kwamba yeye ameizungumzia kwenye namna ambayo hizi fedha huwa zinafanywa nini, kwa sababu katika nchi ambazo zimeendelea au nchi za wenzetu fedha hizi kuna namna zimeandaliwa utaratibu mahususi kabisa ambapo huwa zina kusanywa na serikali na kutumiwa kwenye miradi mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza baadhi ya miradi au kusaidia watu ambao wanahitaji au kuingizwa kwenye bajeti ya nchi. Lakini hapa Tanzania imekuwa ngumu kwa serikali kuweza kutengeneza mfumo wa utaratibu ambao hizi pesa zinaweza zikafanya kitu. Hebu tuendelee kumsikiliza hapa.
Hata kama wakiripoti, kwa sababu sera yetu inawaambia tu warekodi na kuripoti. Manake kama unapata mtu ambaye sio mwaminifu, haripoti hicho kitu. Hasa sisi kama nchi, Mheshimiwa Waziri, unazungumzia zaidi ya matilioni ya fedha yako kwenye hizo akaunti ambazo ukitaka kufuatilia kiuhalisia utakuta kuna harufu za ufisadi, watu wanaziiba hizo fedha. Sisi kama bunge tuna wajibu wa kutunga sheria. Sisi kama bunge tuna wajibu wa kuishauri serikali kuanzisha mamlaka rasmi ambayo itasaidia hizi fedha ziweze kukusanywa kwenye pension funds, Mheshimiwa Waziri, kwenye bonds, kwenye mitandao ya simu, kwenye banks. Kuna mafedha mengi yamelala ya watu ambao wameyasahau, watu ambao wamefariki na wengine wameondoka na wengine wamesahau. Kwa hiyo tunatamani sana mfanye kazi kwenye hili eneo, na ninakusudia waheshimiwa wabunge baadaye kuleta hoja binafsi kwa ajili ya hili jambo. Serikali ya Tanzania mmekuwa mkiniahidi mimi mara kadhaa nikizungumza hii hoja kwamba mtalifanyia kazi, lakini kumekuwa na kificho, halifanyiwi kazi hili eneo. Kwa nini halifanyiwi kazi wakati tunajua kuna fedha nyingi ziko kwenye mabenki huko hazija? Kwa sababu unahangaika bajeti nyingine ya kufanyia maendeleo, miradi ya maendeleo. Hii ni moja kati ya source. Ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda South Africa, ukienda Morocco, fedha hizi zinapokusanywa zinaenda kwenye miradi ya maendeleo. Sisi Tanzania hizi fedha zinaenda wapi?
Basi ni kama ulivyopata kumsikia hapo Bwana Sanga, huyu ni mbunge ambaye ni mwongeaji kwelikweli, na huwa akiona hoja mbalimbali ambazo zinagusa wananchi wanapenda kuzizungumzia, mbali ya kwamba ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo tumemsikia hapo, na hili jambo ambalo amezungumzia kama nilivyotangulia kusema hapo awali, kwa muda mrefu sana limekuwa haliko wazi kujulikana hizi pesa zinakwenda wapi kwa wale watu ambao hizi pesa wameziacha kwenye maakaunti makubwa huko. Na hizi pesa kama alivyosema mbunge Sanga hapa Zipo kwa mabilioni na mabilioni, matilioni, ni fedha nyingi kwa kweli. Na katika hali ya kawaida kama ulishakuwa na ndugu yako au mtu ambaye aliacha pesa kwenye mabenki au kwenye mitandao ya simu au hizi bond, ulijaribu kwenda kufuatilia, basi naamini ulikutana na vigingi na changamoto nyingi. Kwa hiyo hii issue ni mtambuka, nadhani serikali itaiona kwenye jicho la tatu na kujaribu kuifanyia kazi, kwani kuna mamilioni ya pesa ambayo yanapotea, na pesa hizi kimsingi zingeweza kutoka huko na kuja kuwasaidia watu ambao wanahitaji badala ya kupigwa na mafisadi na watu ambao wapiga dili, ambapo pesa hizi wanazichukua na kuziingiza kwenye mifuko yao ikiwa wanafahamu kabisa sio pesa zao halali. Tuandikie kwenye comment hapo chini, tuambie wewe unafikiri pesa hizi zinakwenda wapi. Hii ni Bongo 365, mpaka muda mwingine.